2030.
As a way of breaking from decades of bloodshed in eastern DRC and Rwanda, religious leaders and refugee-led organizations under the umbrella of Global Union of Peace and Development in Nairobi yesterday welcomed the recent peace deal signed in Washington, D.C. between DRC President Felix Tshisekedi and Rwandan President Paul Kagame, a pact they described as a credible and hopeful pathway to ending the long-running conflict. They praised President William Ruto for supporting the accord, noting his steadfast commitment and decisive leadership in steering the peace talks to a successful conclusion.
Kama Wakenya, kama viongozi, kupata ya kwamba rais wa Kenya aliweza kuhusika na rais wengine kama Kagame na rais wa Amerika Donald Trump na rais wa Congo, kukapatikana mkataba wa amani. Tunafurahia sana, tunasema kongole wa Kongole wako nyumbani.
Vile ginzi Kenya kumekaa na amani, afadhali tafuta njia vile ginzi hii amani iko Kenya iende ikae Kongo, ikae Burundi, ikae Rwanda. Hii mambo ya watu kuuana kama wakiwa wa Afrika haitakuwa jambo mzuri sana.
Look at the issue of traveling, we find out that there are some limitation here and there. But with this handshake, we believe that everything will be solved and the Congolese will be living in a peaceful way.
Tunaendelea kuomba kwamba hiyo kabisa isifanyike kama zile mikataba ambayo ilifanyika hapo awali. Hii kabisa iwe kabisa mkataba ambao utaweza kuleta manufaa kwa jamii zote ambazo zimehusika hiyo.
More than 3,000 residents of Kakamega County have benefited from a